Ndugu zangu, leo nimekuja kwa ajili ya mambo matatu makubwa. Kwanza, kutoa tena salamu za pole kwa wafiwa, majeruhi na kwenu nyote ndugu zangu wa Hanang' kwa msiba mkubwa uliotupata. Lakini pili, nimekuja kujionea hali halisi ya uharibifu wa mali na miundombinu uliosababishwa na janga hili kubwa. Na tatu, kuhakikisha kwamba serikali inaendelea kuwa nanyi bega kwa bega katika kipindi hiki kigumu. Sasa nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa Hanang' kwa kuitikia wito wetu, wito wa serikali wa kuwa wastahimilivu katika kipindi hiki cha simanzi na majonzi makubwa kwa taifa letu. Ustahimilivu wenu ulitusaidia serikali kuweza kutimiza wajibu wetu kwa haraka na kwa umakini mkubwa. Nitumie pia fursa hii kumshukuru sana Waziri Mkuu, Waziri Jenista na timu yao ya maafa, lakini mawaziri wote wa serikali hii pamoja na wakuu wa vitengo mbalimbali kutoka serikalini kwa kutekeleza maelekezo yangu na kwa kuchukua hatua za haraka na kuwa karibu na wananchi wa Hanang' baada ya tukio hili la janga ili kuhakikisha huduma zote za msingi zinapatikana bila kukosa. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa usimamizi mzuri wa tukio hili. Aidha, navishukuru vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, vikosi vya uokoaji na vikosi vyote ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine kutoa msaada katika janga hili. Ninawashukuru pia kwa dhati vyama vya siasa kwa kusaidiana na wananchi katika kuleta faraja na kutoa pole kwa wananchi, lakini pia kusaidia katika uokozi katika maeneo mbalimbali. Ninawashukuru viongozi wa dini kwa kazi kubwa mlioifanya ya maombi wakati wa msiba na wakati wa kuwastiri wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Kama alivyosema Waziri Mkuu, tunashukuru pia sekta binafsi kwa msaada mkubwa ambao nanyi bega kwa bega mmeshirikiana na serikali katika kuhakikisha tunaleta faraja kwenye janga hili.
Mama Kaja.